Mimi najua changamoto nyingi za wanawake kutongozwa ni zipo sana.
Mm.
Unalihandle vipi lile? Na mimi najua unatongozwa sana ukiwa kama mwanamke na ni mke wa mtu. Wewe unalihandleje hili?
Na pia we ni mrembo unaonekana.
Yes.
Star, mke wa star.
Nataka kujua unahandle vipi?
Hamna. Ah, yani sio kama na handle vipi au nafanya nini. Kwanza uzuri mimi akaunti yangu mume wangu anayo. Kwa hiyo ukicheki
Achana na account, lazima.
Wageni sasa tutoke nje.
utamkuta anayo. Ni kuna namna unajua mpaka mwanaume anakutongoza kuna mazingira umemwekea. Yaani kuna kamlango fulani hivi umekaruhusu kwa sababu mtu akiwa anakusumbua unakuwa unajua huyu anataka nini. Umeelewa eh? Yaani kama wewe from nowhere tu hapo waanze kunisumbua na unaanza kujua kwa nini anisumbue, unajua eh? Unajua anachokitaka ni nini. Kwa hiyo ili kukata ile ni pale tu pale pale mwanzoni. Asifungui mlango wa yeye kunizoea zaidi. Yaani kufungua mlango ambao ukamfanya yeye awe confidence ya kunitongoza.
Ila unatongozwa.
Sitongoza hata nitongozaje wakati nishamfungia mlango. Kwa mfano ngoja nikwambie, kani ngoja nikwambie, wewe ukutana na mwanamke utaambia hivi nakupenda dada.
Unatongozwa
No. Ni lazima kuna some
kwa hiyo wewe hujawahi kutongozwa.
Naomba kusikia hili. Ilishaitokea situation ya MC Pilipili kwa sababu ana akaunti yako ya Instagram, mtu amezama DM na anamjua kabisa huyu ni mtu ambaye tunafahamiana na akamjibu. Ipo ya star.
Ipo.
Unamwambiaje?
Ah, sijui sasa ulimalizanaje. Mimi nilikuta vishafutwa, ishablokiwa, mimi sikujua.
Alikuwa nani Lukamba?
Hapana. Hapana.
Alikuwa star mkubwa tu kwenye wa Bongo Flava.
Ah, sio star mkubwa. Mimi sijui, yeye tu aliniambia tu kuna mtu katuma hivi na hivi.
Umemblock.
Nimeshamblock basi. Yeah. Na wengine wengi ambao wanatumaga na wajibu basi.
Sawa, hiyo ni kwako. Wewe kwake unaingia DM zake? Kwake.
Naingia.
Kwenye DM zake?
Nikitaka yeye naingia.
Wewe ni unachunguza na the way na yeye anavyotafutwa na wadada.
Ah ah. Kwani mtu una kuwa na simu na mtu sio kama kuchunguza anatafuta na dada, kwa sababu hata kama asipotafutwa, kama akitaka kufanya atafanya tu. Umeelewa? Yaani kama akiwataka wao wadada atawapata tu, si mpaka kwenye DM.
Kwa nini wanawake wengi wanaamini mwanamke akimtaka mdada anampata, ila wao waga sio kweli? Yaani kwamba hata wewe ukimtaka mtu utampata?
Sasa mimi namtakaje mtu wakati mume wangu yupo?
Sasa yeye anamtakaje na wakati yeye mke wako yupo?
Sasa sijui sasa huko. Sijui hiyo inakuwaje, lakini yani kusema kwamba sijui DM sijui nini, hapana.
Okay.
Yeah, yani kwanza sasa hivi mambo yalivyokuwa mengi kweli mtu unapata muda wa kuingia DM ya mtu kweli. Una mambo yanakusubiri ya kifamilia, una jambo hili, unarudi labda umechelewa, unataka umwangalie mtoto kashindaje.
Okay.
Huo muda kweli unapata hizo nguvu kweli za kushika. Lakini sio kwamba nikipata amenipa access ambayo naweza nikaingia, nikaangalia simu yake, naangalia.
Ukishikaga simu yake ukishikaga simu yake kitu gani unaendaga simu yako ya kwanza ni ipi? Ukishika simu yako kwa mara ya kwanza.
Zamani labda ndo unajua ile, unaweza ukashika kuangalia angalia na nini, lakini sasa hivi nikishika niwe na sababu, labda simu yangu imezima, nataka kumpigia mtu bana, naomba nimpigie dada. Kama mambo kama hayo.
Wakati unakuja, wakati tuna shoot ile clip na Wolper, kuna mtu kaniambia muangalie vizuri mke wa MC Pilipili. Nikakuangalia wakali wa kuzoom na misimu yote. Kuna mtu kaniambia bana, mke wa Pilipili amenenepa uso, muangalie na tumboni.
Ana mimba kwa maana hiyo.
Sina mimba.
Si angalia tumbo.
Sina mimba, labda atakuwa nimeshiba chakula.
Mbona unarudisha tumbo? Unarudisha ndani?
Sijarudisha ndani, sina mimba jamani. Sina.
Mbona pua kubwa inatoka jasho?
Ni makeup jamani, nimekaa muda hapa kuna joto, hamna AC.
Sio mimba hii?
Hapana, sio mimba.
Kweli?
Sio mimba, acha kunichukua jamani, sio mimba. Amniamini au? Siwezi kuwadanganya.
Sawa.
Asante bwana.
Soma, nataka ufungue usome kikaratasi hiki kinakutaka ufanyeje.
Habari zenu? Nzuri. Swali langu linasema tutajie saizi
Makofi.
ya boxer ya mume wako kisha mpigie simu thibitishe.
Ili tujue utudanganyi. Makofi. Makofi. Ampigie simpigie? Piga twanga kwa MC Pilipili tuone. Nishikie hiki. Piga tuone kwanza, jambo la kwanza. DJ subiri. Jambo la kwanza atapokea. Maana kupokea na wanaume zetu wakati mwingine mtihani. Kashapokea.
Mweke loudspeaker tumsikie. Hello. Hii sauti sio ya bebi ya mgumu mmoja, dada yako anaitwa Sakina Lioka. Bebi kakupigia uko loudspeaker ndani ya wakazi wa Arusha. Wakazi wa Arusha wanakuambia mambo vipi? Tunamlinda. Sasa kuna kitu nimekosea, nitakiwa tumuulize huyu kwanza. Sasa huyu atasikia. Hii simu mtu aifiche mbali. Aifiche mbali. Hebu nishikie. Mpe choro pa. Kimbia naye asisikie. Ikabe. Imute hapo. Asije akawapokee tena huyo. Tuambie mumeo anavaa size gani ya boxer?
Anavaa size large.
Amesema nini? Mpigie sasa tusikie anasema size gani. Mpigie tuone. Baby wake. Haya. Eti unavaa size gani ya boxer? Wakazi wa Arusha wanataka kuijua. Wacha wewe. Anakupikia eh? Raji. Wewe tulia, sio Raji huyo. Huyu naye ana sasa. Ashawahi kukununulia huyu? Kwa hiyo Laji amepata. Jamani, makofi kwake. Wanapendana eh? Makofi kwake. Haya, namuomba sasa huyo kijana ambaye anataka kuja kupata boxer zawadi hapa na wanahusika na nini?
Wanahusika wanauza nguo za ndani za kike na za kiume.
Walianza mwaka gani? Toba.
2017.
Wewe, makofi kwake. Je, wana branch ngapi?
Branch Dar es Salaam.
Branch Dar es Salaam ziko ngapi?
Na idadi
Basi achana nayo. Iliyoongezeka, kuna branch wako na hiyo tangaza kwenye mitandao yao na nini, imeongezeka. Ni ipi hiyo?
branch ya Arusha.
Piga kelele kwa mwamba wake. Una lolote la kumuuliza hapa, mwambie afu zawadi yake utampatia wewe wakati mnakata utepe. Muulize chochote unachotaka.
Okay, mimi nitamuuliza. Nitamuuliza Singlendi anavaa size gani?
Oh, haya, tuambie. Ngapi?
Takudanganya kwa
Wewe huwezi kujipimia na wewe dogo. Sasa unaniangusha. Haya, basi mweleze kwamba utampatia zawadi yake.
Basi sawa. Wafanyakazi wa Nacharo watakuja, watakwambia size yako na kuanzia leo usisahau size yako.
salimia sana Jacqueline Wolper.
Wacha yule pale.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.